Mimi nimekuwa nikizungumza mara kadhaa na Rayvanny mara kadhaa sana sana, na mimi huwa nimekuwa nimegombana naye sana kwa kipindi kirefu sana. Namwambia bana, mimi na wewe kuna kipindi mpaka hatuongei kabisa, kwa sababu namforce kumuoa Fahyma. Naambia yani, ukimkosa mwanamke kama Fahyma huwezi kumpata mwanamke mwingine. Nimemwambia wewe, kipindi umeachana na Fahyma uliwahi kusikia lini story mbovu ama mbaya mbaya ambazo zinamhusu Fahyma? Je, katika kipindi ambacho umeachana naye yeye alikuwa hana vitu vyake vingine? Alikuheshimu, akakupenda, akajitunza. Kwa hiyo mwanamke ambaye amekuheshimu, akajitunza kipindi ambacho umegombana naye, hauko naye karibu, ni mwanamke ambaye ana deserve ndoa. So mimi kwenye hilo Rayvanny anafahamu namna ambavyo nimekuwa nikigombana naye sana, na kuna kipindi tumefikia hatua mpaka hatuongei kwa sababu ya hiki kitu ambacho mimi nimekuwa natamani kumuona mwenzangu anafunga ndoa. Mimi ni Muislamu, napenda kumuona mwanaume mwenzangu amefunga ndoa kwa sababu haya maisha tunapita. Si vizuri kuondoka duniani ukiwa hujaacha historia ya familia. Kwa hivyo mimi nachoweza kusema Rayvanny ataoa, na inawezekana hii kauli anayoizungumza anaizungumza baada ya mimi kuwa nimeshakuwa nagombana naye kwa kipindi kirefu sana.
Bana MR.PIMBI, tunashukuru kwa muda wako.
One love mzee baba.